We Rao, ulikuwa uingie serikali ya mahasira uharibu maneno.
Finya makende.
I'm sorry, what?
Finya makende.
We kwa nini?
Sisi hatutaki nusu mkate.
Uongo hiyo.
Sisi tuko ndani ya serikali.
Vizuri kusema ukweli.
Usiniulize hiyo swali.
Kwa nini sasa na tunadai kujua?
Upuzi na ujinga.
Zakayo. Azimio uliamua kuizima kabisa.
Mambo bado. That is my job. Siitwe Zakayo peke yangu, ni kila mtu akuja akuwe Zakayo hapa, ndio kila mtu sasa tulipe hii madeni.
Muongo wewe. Tebu sikiza vile ulikuwa unaongea last year kwanza tamu yako.
Na nusu mkate.
Nusu mkate, hakuna. Nusu mkate, hakuna.
Sikia pia baba.
Tutaki nusu mkate.
Pastor Ng'ang'a.
Yes sir.
Vile uliimba shuka Zakayo. Bu waimbie ngoma ingine itrend.
Sasa tuko kwa nusu mkate. Nusu mkate imerudi.
Kalonzo pia wewe umebaki nyuma kwa nini?
Nadhani mimi Kalonzo Musyoka naweza kuingia serikali aina hiyo.
Serious, kutakuwa aje sasa?
For the love of this nation, because I can't, my conscience will not allow me.
Okay. Na Zakayo tumwambie nini?
Najua Kalonzo atakuwa mpinzani wake.
Hapana, hapana.
Vizuri kusema Riggy G, pia ulikuwa wapi hadi baba akapenya akaingia State House na ulikuwa umesema umefunga kila sehemu?
William Ruto amenihangaisha, bwana Raila amenigeuka.
My God.
Nilituma kweli, si ujaribu kuongeresha tu Zakayo.
Sina sauti katika hii Kenya.
Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs.
Pia wewe umeangusha Riggy G mbaya.
Hawa nitawakalia ngumu.
Ruto ni mtu iko na madharau na kiburi.
Na wewe baba kulienda aje ukaingia kwa nusu mkate na ulikuwa umekataaka?
Mashindwa na kazi, umevunja baraza ya mawaziri, akasema wanapiga magoti chini, tafadhali mpatie sisi watu.
Who did this to us?
God have mercy upon.
Na ulipea Zakayo watu shua ama ni watu wasiwasi?
Tumewapatia sasa wataalamu, mtaona kama kazi inabadilika.